Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu, Hosana tena.
Kwa hiyo jana tulikuwa kwenye kipengele kinachozungumza umuhimu wa kumtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu, na tukaona kwamba ukuu wa Mungu kudhihirika na unauona utukufu wa Mungu. Yaani ukuu wa Mungu kudhihirika au utukufu wake kujifunua. Unapomtambua Mungu, unapomtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu, jambo la kwanza litakalotokea ni ukuu wa Mungu kudhihirika. Haleluya. Kwa lugha nyingine kwamba Mungu yuko kila mahali, nilikueleza jana. Yuko kila mahali. Mahali anapojidhihirisha ni kwenye visehemu sehemu, kwenye maeneo maeneo ambayo amepewa heshima. Watu wamemtambua kwenye hilo eneo. Hapo lazima ajidhihirishe. Hawezi kunyamaza kimya. Na ndio maana na wewe mwenyewe lazima ujifunze kumtambua Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Umewahi kujiuliza, kuna aina ya watu ambao akija kwenye ibada kukemea mapepo kwake is not a problem. Kwake sio shida kabisa. Na unajua kwa nini kwake sio shida? Kwenye maombi kwake hakuna shida yoyote. Kwake ni breakthrough, ni mpenyo anauona. Lakini ukirudi kwenye ndoa yake hakuna Mungu. Ila kwenye maombi kuna Mungu, lakini kwenye ndoa hakuna Mungu. Sasa sijui kafikiri Mungu anashindwa kuonekana kwenye ndoa kwa sababu hataki kuonekana. Hapana. Maana yake Mungu anajifunua maeneo uliyompa heshima. Kama hujampa heshima kwenye ndoa, hatajifunua. Na usije ukafikiri hayuko, yuko pale, lakini hatajifunua. Usipompa heshima kwenye maeneo ya uchumi, akapata heshima huko, hatajifunua. Usije ukafikiria yuko pale, yuko pale, lakini hatajifunua. Usipompa heshima ikiwa unasoma shule, usipompa heshima kwenye shule yako, hatajifunua. Hatajifunua. Na hii nakumbuka nilijifunza nikiwa nasoma chuo. Mwaka fulani nilikuwa nasoma chuo cha uhasibu, degree ya uhasibu. Siku moja wenzangu wakiwa wanajiandaa kuingia kwenye mtihani, mimi nilikuwa ninaenda chuoni bado masaa mawili kuingia kwenye mtihani, unakuta watu wako busy sana. Lakini masaa hayo hayo mawili kabla ya kuingia kwenye mtihani lazima nifungue Biblia. Ninatenga angalau hata dakika 20 au nusu saa za kusoma Biblia. Nitasoma Biblia ndani ya nusu saa. Ndani ya nusu saa. Wengine wakiwa busy kabisa na maandalizi ya mtihani. Na saa nyingine wanakushangaa. Alitokea mama mmoja alikuwa anafanya mambo ya usafi pale chuoni. Akanikuta niko busy na Biblia na wenzangu wote wanahangaika. Wale waliopita vyuoni wanajua ile tunasema final touch. Unapitia pitia kwamba yamkini hii eneo hili hapa. Na tena kama mmepewa yale maswali, labda mmepewa maswali 15 au maswali 20, afu profesa akasema ndani ya maswali 20 tatoa maswali 4. Kwa hiyo unajaribu kuhisi labda swali la 19 au swali la 20. Kwa hiyo unajaribu kupitia pitia final touch. Sasa wako busy namna hiyo, alafu wanakukuta wewe uko na Biblia nusu saa. Unafikiri kwenye akili yao kunaingia nini? Kuna click nini? Huyu saa nyingine watakwambia huyu hamjui profesa anayetutungia mtihani, huyu hamjui. Wewe subiri. Huu mtihani ameahidi kutukamata wengi. Na chuoni walikuwa wananiita mwenyekiti, wanakuambia mwenyekiti atakuwa wa kwanza kukamatwa, wewe muache tu. Sasa wasijue unapompa heshima Mungu kwenye kila eneo, Mungu atajifunua huko. Unajua, nilikuwa nikimaliza kusoma Biblia na nikiomba hata dakika chache tu, nashika zile notes. Mimi ndio aina ya watu ambao muda mwingi walikuwa hawakai darasani, muda mwingi hawakai kwenye vikundi vya discussion, lakini ni aina ya watu ambao walikuwa hawawezi kufeli sana pia.
Kwa sababu kwenye maeneo hayo Mungu alikuwa anapata nafasi kubwa. Kwa kuna maeneo hata nikisoma, nikianza kusoma namna hii, utaona nikigusa hapa moyo unagoma. Afu Roho Mtakatifu anani direct. Nikigusa mahali ni kama vile tunavutana na karatasi. Hata nikitaka kuiacha, nikienda hivi narudi pale pale. Roho Mtakatifu anani direct. Nakaa hapo, nasoma, nasoma, nafungua nasoma. Afu naingia kwenye mtihani nina ujasiri mwingi. Wengine ameingia pale kwenye mtihani mara anageuka hivi, mara ana kiti hakikaliki, mara afu wewe unafika pale unakaa tu. Utukufu, haleluya. Moyoni kila kitu kiko safi. Mtihani unakuja, na kuna mitihani mingine ilikuwa inatugonga, sio mchezo. Haijalishi hata kama Roho Mtakatifu alikuongoza, mtihani ni mtihani tu. Kwa sababu Roho Mtakatifu atakupa majibu. Akikupa majibu maana yake hakuna haja ya mtihani. Roho Mtakatifu atakuongoza mahali pa kusoma, lakini sio majibu. Kwa sababu akikupa majibu, sasa mtihani wa nini? Yaani anakuletea eti nimeota mtihani wote kama ulivyo. Sasa mtihani wa nini sasa? Atakuongoza mahali pa kusoma ili na wewe uwajibike. Ndio maana kuna mambo mpaka kwenye maisha yetu Roho Mtakatifu hatakuletea tu, atakuongoza na wewe uwajibike ili uweze kuvuka mahali ulipokwama. Unanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini nilikuwa nakupa ushuhuda? Maana yake usipomtambua Mungu kwenye eneo lolote linalohusu maisha yako, Mungu hatajifunua kwenye hilo eneo. Narudia, hii ni pointi nzito sana, unaweza ukaichukulia na iongea kirahisi, lakini pointi ya muhimu. Usipomtambua Mungu, kwa lugha nyingine, usipompa heshima anayostahili kwenye eneo lolote katika maeneo yanayohusu maisha yako, hilo eneo lazima utakuwa dhaifu. Utakuwa dhaifu. Sio kwamba hauna Mungu, una Mungu kabisa. Una Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lakini kwenye hilo eneo utaishi kama vile huna Mungu kabisa. Kwenye hilo eneo ambalo Mungu hajifunui kwako, narudia tena, kwenye eneo ambalo Mungu hajifunui kwako, hilo eneo utaishi kama vile huna Mungu. Okay. Kwenye eneo ambalo Mungu hajifunui kwako, hilo eneo utaishi kama vile hauna Mungu, kama vile hauna Mungu, lakini Mungu naye. Kwa sababu maeneo ambayo Mungu anajifunua, si wewe tu uliye na Mungu, na hata wasio na Mungu watasema tunauona ukuu wa Mungu juu ya huyu mama. Tunauona. Kwa nini? Kwa sababu yale matendo ya Mungu yataonekana kwenye hayo maeneo. Kwa sababu Mungu hawezi kujifunua akadhihirisha ukuu wake alafu hayo maeneo ukawa mtu wa kawaida. Huwezi kuwa mtu wa kawaida. Haleluya. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Kwa hiyo maeneo ambayo Mungu atajifunua kwenye maisha yako, hayo maeneo lazima utakuwa na ushuhuda mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na Mungu kabisa, unaye, unatembea naye kabisa, lakini usije ukafikiri atajifunua kila eneo la maisha yako. Uko na Mungu kabisa, na Mungu alivyo yuko hivi. Maeneo ambayo unampa nafasi atajifunua huko. Usipompa nafasi kwenye baadhi ya maeneo, usitegemee Mungu kujifunua. Ndio maana kuna maeneo ukimwambia Mungu sema nami, anasema na wewe haraka sana. Lakini kuna maeneo ukimwambia Bwana sema nami, ni kimya, ni kama vile hayupo. Lakini kuna maeneo ukiingia kwenye maombi, na saa nyingine hata ufungi siku 40, unaomba na Mungu anasema na wewe. Lakini kuna maeneo hata ungeomba ni kama vile Mungu hayupo. Uwe na uhakika hayo maeneo bado hujamtambua Mungu kwenye hilo eneo. Kwa sababu kama hajapata heshima anayostahili hawezi kujifunua. Na waeleza ukweli, Mungu hawezi kujifunua. Na hata kwenye maisha yako binafsi unaotembea nayo hapa duniani, unasema Mungu na mimi nataka ujifunue. Mungu asipopata heshima ndani yako, usipomwonyesha heshima anayostahili, hatajifunua. Haijalishi unasali miaka yote, Haijalishi umeokoka na unasema mimi ni Mkristo wa miaka yote. Unaweza ukawa Mkristo wa miaka mingi sana, lakini ile kutomtambua Bwana kwenye maisha yako kuna kukwamisha vitu vingi sana. Sasa unisikilize. Na pointi yetu ya msingi ilikuwa ni ukuu wa Mungu kudhihirika au kuona utukufu wake. Sasa ngoja niendelee mbele kidogo. Na najua tulikuwa tunasoma kitabu cha Kutoka ile 14 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Kutoka 14 mstari wa kwanza mpaka wa 31, lakini tukaangalia sana ile Kutoka 14 mstari wa kuanzia wa 8. Tuliangalia kuanzia mstari wa 8 na tukafika mahali ambapo tuliishia jana. Kutoka 14 kuanzia mstari wa 8 na tukafika mpaka ule mstari wa 18, ambao ule wa 18 anasema, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Haya ni maneno Mungu anamwambia Musa, na haya maneno husikia akiwaambia wana wa Israeli. Nilikwambia hapa nikasema waliokuwa wa kwanza kumlilia Bwana walikuwa ni wana wa Israeli, lakini Mungu alinyamaza kimya, hakufanya chochote. Na walipomaliza kumlilia Bwana wakagundua Mungu hafanyi chochote. Ukishaona umeanza kuwalaumu watu na kuona watu ndio waliosababisha ufike mahali pabaya ulipopafikia sasa, uwe na uhakika umeshapoteza hali ya kumtambua Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu mtu anayemtambua Mungu na anakaa ana mahusiano ya kimawasiliano, maana yake ana mahusiano ya kimaombi pamoja na Bwana, hawezi kuwalaumu watu. Hata kama wako watu kweli waliohusika kufanya vitu vibaya kwenye maisha yake, lakini kwenye maisha yake hataishia kuwalaumu watu kwenye maisha yake. Ukishaona umebeba lawama kwamba hawa watu ndio waliosababisha niwe hivi, hawa watu ndio waliosababisha, uwe na uhakika, kwa sababu hiyo lawama hujaanza wewe. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 11 anasema wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Wamefika na Musa mwenyewe yuko pale, wanajua wako kwenye nyakati ngumu wote, lakini wamemlilia Bwana, Bwana amenyamaza. Alafu wakaanza kumlaumu Musa. Wanamlaumu Musa. Kuna watu unawalaumu kwenye maisha yako. Kuna wakati ukikaa unalaumu, wengine wanalaumu mpaka wazazi wao. Akikaa namna hii anasema wazazi wangenisomesha nisingekuwa hivi, wazazi wangenipeleka shule labda ningekuwa hivi. Unalaumu mpaka wazazi wako. Kwa nini unawalaumu? Kwa nini unalaumu? Nisikilize, ni kwa sababu hujamtambua Bwana kwenye hayo maeneo. Kwa sababu ukishamtambua Bwana hutalaumu wazazi wako, wala hutalaumu ndugu, wala hutalaumu marafiki. Kwa hiyo unaona wakimlaumu Musa, wakisema haya maneno si ndio tuliokuambia tukiwa Misri, kwa nini umetutenda haya? Wao wanamlaumu Musa wakati aliyewatoa Misri ni Mungu mwenyewe, lakini wanamlaumu aliyetumiwa na Mungu. Wanamlaumu, kwa nini umetutenda haya? Hasa na nilikueleza nikakwambia, hawa watu kwa nini walimlilia Bwana na Bwana hakufanya chochote wala hakujibu? Kwa sababu walipoona maadui, Biblia inasema wakaogopa. Kitu gani kiliwafanya waogope? Macho yao yameinuka, wameona maadui, alafu wakaogopa. Kwa hiyo wanaenda kulia mbele za Bwana. Unafikiri walilia wakiwa wanaona nini? Wakati wanalia mbele za Bwana wameshapata conclusion, sisi ni wakufa, tunakufa jangwani. Kwa Mungu anapotazama kwenye mioyo yao hajioni yeye, anaona maadui. Yaani hawa wameona maadui wana nguvu kuliko Mungu aliye naye. Wamesahau ni Mungu yule yule aliyefanya ishara za kutisha wakiwa Misri. Alikuwa anaweza akasababisha nchi nzima ikawa giza, Lakini eneo waliko wao kukawa na nuru. Lakini kuna wakati aliwahi kuachilia nzige, anaachilia vyura taifa zima, alafu eneo waliko wao kunakuwa hakuna vyura. Lakini hayo yote walisahau, hawakukumbuka kabisa kwamba Mungu tuliye naye ana uwezo. Kwa Mungu anapotazama kwenye mioyo yao anaona Wamisri, anaona Wamisri, anaona majeshi ya Misri. Kwa hiyo hawamlilii Mungu kwa maana ya kwamba wamempa heshima Mungu. Wanamlilia Mungu kwa maana ya kuwa wanawaogopa maadui zao. Haleluya. Unanisikiliza mtu wa Mungu? Na hii ndio sababu Mungu alinyamaza. Lakini unaona wana wa Israeli walipolia namna hiyo na kumlaumu Musa, Musa anawaambiaje? Angalia ule mstari niliokuambia jana wa 13 na 14. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu. Ngoja, kabla ya hapo nikuonyeshe kitu hapa ambacho utanielewa tunakokwenda. Kabla ya hapo, angalia ule mstari wa 12, anasema, na hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Unaelewa hii sentence? Nisikilize. Mungu amekutoa utumwani, alafu umekutana na magumu, alafu unaongea kauli unasema ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Manake ni kama unamwambia Mungu, ulifanya makosa sana kunitoa Misri, bora ningebaki Misri. Yaani ni kauli ya dharau, kauli ya dharau kubwa. Yaani kama vile unamwambia Mungu, wewe huwezi kushindana na hawa maadui zangu, ni bora ungeniacha tu Misri. Ndio kauli hii. Kuna kauli unaweza ukatoa mdomoni kwa sababu ya maumivu unayokutana nayo ukafikiri ni nzuri, lakini kumbe mbele za Mungu ni udhalilishaji mkubwa sana. Unanisikia ninachosema? Wanasema ni bora kuwatumikia Wamisri. Kumbuka Mungu alikuwa anawatoa Misri ili wakamtumikie yeye. Maana yake ni kama wanasema hivi, hatuko tayari kwenda kumtumikia Mungu, bora tungebaki kutumikia Misri. Lakini kitu gani kimewaogopesha? Walipowaona maadui, waliona kifo kwenye maisha yao, wakaona mauti. Na ndio maana walipomlilia Mungu, kwa nini Mungu hakujibu chochote? Aliona hawajamtambua, japokuwa ametembea nao, ijapokuwa amesafiri nao, lakini hawajamtambua. Kwa hiyo walipolia hakufanya chochote. Hasa angalia wakati wanamlilia Musa, na unisikilize hapa. Musa aliwajibu hivi, mstari wa 13 na 14. Akawaambia watu, msiogope, msiogope, simameni tu. Angalia kitu cha kwanza anachowaambia. Hawaambii Mungu atawapigania, anawaambia kwanza msiogope. Haanzi kwa kusema Mungu atawapigania, anaanza msiogope. Musa alijua kinachowatesa hawa ni hofu iliyowaingia. Anawaambia msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo, kwa maana hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Alafu anamalizia mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Sasa unaona hii kauli ya Musa, yani kauli yake tu hii, ungekutana na Musa ukamuuliza kwa nini umezungumza hii kauli, angekwambia hapa tulipo yuko Mungu, yuko Mungu. Huyu Mungu hawezi kutuacha tukaangamia. Hawa watu wanalia wanasema tutakufa, lakini mimi ninaona tuko na Mungu hapa, tuko na Mungu hapa. Kwa hiyo huyu Mungu atatupigania na sisi tutanyamaza kimya. Jina la Yesu libarikiwe. Kesi peke yake iliugusa moyo wa Mungu. Haya maneno, achana na maombi. Baada ya kutamka haya maneno alienda kuomba. Haya maneno ambayo Musa alitamka peke yake yaliugusa moyo wa Mungu, kwa sababu yalikuwa yanampa Mungu heshima. Sio kwamba yeye halioni jeshi, analiona linakuja.
Sio kwamba alifahamu lile jeshi. Kumbuka Musa aliwahi kuishi ikulu, analifahamu jeshi la Wamisri, ukatili walio nao. Anajua, aliliona linakuja, na yeye ana mwili kama wengine, lakini akasema msiogope, simameni tu, alafu mkauone wokovu ambao Bwana atawatendea leo. Au Wamisri mnaowaona hamtawaona tena milele, kwa maana Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sasa ile ni sentensi ambayo inatoka kwenye kinywa cha mtu ambaye ameamua kumheshimu Mungu kwa kujua kwamba yuko hapa na kwa kujua uweza na mamlaka na nguvu alizonazo Mungu. Sentensi hii haiwezi kutoka kwa mtu ambaye anamlinganisha Mungu na tatizo alilonalo. Haiwezi kutoka. Sentensi hii inatoka kwa mtu ambaye Mungu yuko juu ya matatizo yote. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana tukaona hapo baada ya Musa kuzungumza hayo, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Mstari wa 15. Maana yake Musa alienda kwenye maombi akawa analia, anamlilia Mungu kwamba Mungu, nimesema haya, inakuwaje sasa? Na wakati anamlilia Mungu, Mungu mwenyewe akamwambia, kwa nini unanililia mimi? Kumbuka wale wamelia, Mungu hakusema. Musa amelia, Mungu akasema. Kwa nini Mungu amesema? Kwa sababu Musa amemtambua Bwana katikati ya nyakati ngumu. Kuna nyakati ngumu unazopitia, lakini bado Mungu ana kitu cha kusema kwenye hizo nyakati. Kuna mambo magumu unaweza kuwa unayapitia, bado Mungu ana kitu cha kusema. Na sio tu kusema, ana kitu cha kufanya. Na ndio maana kuna aina ya nyakati unapozipitia, Mungu huwa anakuja anasema kwanza, alafu ndipo anafanya. Na unaona baada ya kuwa Musa amemlilia Mungu, akaanza kumpa maelekezo. Na alipomaliza kumpa maelekezo, Biblia inasemaje? Biblia inasema ndipo wingu lililokuwa mbele likarudi nyuma, na malaika aliyekuwa mbele akarudi nyuma. Alirudi nyuma kufanya nini? Kuwazuia maadui wasiwafikie wana wa Israeli. Angalia, maombi, kilio cha wana wa Israeli hakikusababisha wingu lirudi nyuma, lakini kilio cha Musa kilisababisha Mungu amove, atoke mbele aje nyuma kuwapigania. Na Mungu akafanya sawasawa na yale yale maneno ambayo Musa alitamka kabla hata hajaenda kuomba. Ndio maana sasa kuna maeneo ambayo uko kwenye nyakati ngumu, lakini kama utayaona hayo mazingira kuliko kumuona Mungu ndani ya hayo mazingira, uwe na uhakika ukienda kuomba utaona kama Mungu amenyamaza, lakini hajanyamaza. Na saa nyingine unaweza ukalia ukashangaa, ulitegemea uone Mungu akifanya kitu, unaona kama ametulia hivi, hafanyi chochote. Kuna vitu vimekosekana, hujamtambua kwanza. Umeenda kumuomba Mungu ambaye humpi heshima kwenye hayo maeneo. Umeenda kumlilia Mungu ambaye hujampa heshima kwenye hayo maeneo. Haleluya. Na kujua ni maeneo gani sijamtambua Bwana. Kwa sababu ukianza kuyaombea hayo maeneo kabla ya kumpa heshima Mungu kwenye hayo maeneo, utaona kama Mungu hajibu maombi yako. Oh my God. Fungua Biblia yako kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Usije ukasahau tunazungumza juu ya ukuu wa Mungu kudhihirika. Yohana 14:16 hadi 17. Yohana 14:16 hadi 17. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Narudia tena, anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu anazungumza haya maneno, anasema nitamuomba Baba naye atawapeni msaidizi mwingine. Angalia lile neno msaidizi mwingine. Ni kama vile kuna kiongozi anaondoka kwenye nafasi, alafu anasema ni kiongozi mwingine atakuja. Hawezi akasema kiongozi mwingine kama huyo kiongozi haji kukaa kwenye nafasi, awe na mamlaka, mwenye uwezo kama wa kwake. Anaposema msaidizi mwingine, ukisoma Biblia za Kiingereza ukatafuatilia tafsiri zake, utaona anasema like me, yani yuko kama mimi, ana nguvu kama mimi. Msaidizi mwingine haina maana anakuja ambaye nguvu zake ni ndogo kuliko zangu. Unanielewa anachosema? Maana yake huyo atakayekuja yuko kama mimi, yani kama mimi nilivyokuwa ninawasaidia, yeye yuko kama mimi. Mimi nikiondoka nitamuomba Baba amlete huyo mwingine ambaye yuko kama mimi, atafanya kama mimi. Haleluya. Sasa huyo msaidizi mwingine anamtaja, anamtambulisha, anasema ni Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Na huyo msaidizi anapokuja anasema yeye atakaa nanyi, akae na nyinyi. Sio atakuwa anakuja na kuondoka. Huyo yeye anakuja kukaa. Unanielewa sentensi hii? Anasema anakuja kukaa, sio kwamba aje afanye visitation. Haji kuwatembelea, hapana. Anakuja kukaa, maana yake anakuja kuishi, anaishi na ninyi, anakuja kuishi na ninyi, atakaa nanyi. Haleluya. Alafu anasema hivi, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Anasema ni Roho wa kweli, ulimwengu hauwezi kumpokea, hauwezi kumpokea. Ndio maana unaposikia habari za Roho Mtakatifu, mtu kama hajaamua kuokoka, kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawezi kumpokea, hawezi kukaa naye. Unanisikia anachosema? Hawezi kukaa naye au kuishi naye. Anasema ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini hauwezi kumpokea? Kwa kuwa haumuoni, jambo la kwanza. Jambo la pili, haumtambui. Haumtambui. Kwa hiyo haumuoni, lakini pia haumtambui. Ndio maana hauwezi kumpokea. Hasa anasema hivi, anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mnamtambua, mnamtambua. Sasa hili neno mnamtambua ni pana sana, ina tafsiri nyingi. Kuna kutambua kwa maana ya kufahamu au kujua, si ndio? Lakini kutambua iliyosemwa hapa ni ile inaitwa recognition. Recognition. Unamtambua, yani unampa heshima, mnampa heshima anayostahili. Kwa nini mnampa heshima anayostahili? Kwa sababu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo mnampa heshima anayostahili. Sasa angalia, unapomtambua sasa, yeye ndiye anapata nafasi ya kuanza kuoperate unapomtambua.
Kuna maeneo usipomtambua hatasema Roho wa Mungu, hatasema, hawezi kusema. Ndio maana kuna maeneo utasikia mtu anakushuhudia kwamba Roho Mtakatifu ameniambia, Roho Mtakatifu amenishuhudia. Kinachomfanya yeye awe na sentensi nyingi za kukwambia Roho Mtakatifu amemwambia, sio kwamba ameokoka tofauti na wewe, wote mmeokoka, lakini mwenzako anampa Roho Mtakatifu heshima anayostahili. Haleluya. Anampa heshima anayostahili kwa kumjua, kujua uwepo wake, kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Kwa sababu hivi jamani, ukijua Roho Mtakatifu yuko ndani yako unatembeaje? Kwa mfano niulize tu, wamama hapa nyinyi mliozaa mnafahamu, ukiwa mjamzito na ukiwa sio mjamzito unatembea sawa eti? Unatembea sawa? Na vipi unaweza ukazima tu baskeli hapo ukapanda ukasema sasa nipe baskeli naenda mitaa ya Kigamboni? Inawezekana eh? Kwa nini unajizuia? Unakilinda kilichoko ndani. Kwa nini unakilinda? Kwa sababu unatambua kiko ndani. Wewe nikikukuta sasa ni mjamzito afu nikakwambia wewe achana na mambo hayo, wewe sio mjamzito, chukua baskeli hii twende, utaniambiaje? Nauliza swali, utaniambiaje? Utasikia we, usiniletee ushetani. Kwa nini unakuwa mkali? Kwa sababu unatambua, unakipa heshima kilichoko ndani yako, heshima kinachostahili, kwamba ninacho kiumbe kiko huku ndani. Kuna maeneo sitakaa, kuna maeneo sitapita, kuna vyakula sitakula. Kuna ukuta hadi wa mama ambao walikuwa walevi ameacha pombe ghafla, unamuuliza kwa nini umeacha pombe? Anakuambia mimi ni mjamzito bwana, siwezi kwenda baa, mimi ni mjamzito bwana, siwezi. Kwa nini? Anakipa heshima kile kiumbe. Sasa kwa nini mnaye Roho wa Mungu hamtambui? Unatembea kama una roho. Kwa nini hamtambui? Kwa nini unaweza ukakaa popote, unaweza ukaongea chochote, unaweza ukapita maeneo yoyote, wakati unajua kuna kitu umebeba ndani? Siku ulipookoka Roho wa Mungu alikuja ndani yako, na wengine umejazwa Roho Mtakatifu, lakini unatembea popote, unaenda popote, unafanya chochote, unaongea chochote, unawaza chochote. Kwa nini? Kama mimba tu inawazuiaga msiende kokote. Sasa Roho Mtakatifu si zaidi? Si zaidi Roho Mtakatifu, si zaidi Roho Mtakatifu, kwa sababu anakaa ndani yenu. Kwa nini hamjui haya? Sasa unapojiachiachia, una Roho Mtakatifu, unajiachiachia, unakaa kwenye vikao, unaanza kusengenya, unatoka hapo, unafanya hiki, unawaza hiki, unatembea tena, alafu unarudi kwenye maombi, rababababa, rababababa. Roho anakutizama tu, anakutizama, anakuona, yuko pale anakuona tu. Ghafla umetoka hapo unasema, yaani mimi atanikoma, simsalimii, sisemi chochote. Aone sasa, aone. Alafu mnasali pa, alafu Roho anakutizama tu, anakutizama. Mpaka saa nyingine anaugua kule ndani, anasema hivi wewe. Na wewe mwenyewe saa nyingine unakosa amani, umelopoka lopoka, ila sina amani, sijui kwa nini sina amani. Hebu mniletee labda Pepsi. Yaani unaona Pepsi ndio italeta amani. Yaani mtu anakimbilia kwenye Pepsi. Leteni Pepsi hapa. Au labda kwa kuwa nimekumbuka kitimoto. Kitimoto, unaona? Kitimoto ndio unakula kitimoto, unakula Pepsi, unakuta bado kuna kitu kakajakaa sawa moyoni. Kumbe Roho wa Mungu anakuambia wewe, mbona hujitambui kwamba umenibeba huku ndani, umenibeba? Kwa nini unaishi sawa na marafiki zako wakati wewe umenibeba? Marafiki zako hawajaokoka. Kuna mahali wanaenda hutakiwi kwenda. Wewe umenibeba mimi, kwa nini unaambatana nao kila mahali? Uko kazini au wafanya kazi wenzako hawajanibeba, wewe umenibeba mimi. Kwa nini unaenda huko? Roho wa Mungu anaugua ndani, lakini anakuta tu ndio kwanza uko tu uko. Haleluya. Mnanielewa kitu ninachosema? Unanielewa vizuri?
Ndio maana Roho Mtakatifu ukimbeba ndani, ukishaanza kumtambua na kumpa heshima, atakwambia niko, nashukuru kwamba umenifahamu, umenijua, niko hapa, niko hapa, niko. Unaanza kujisikia vizuri kwa sababu yeye ndiye anayeproduce amani, yeye ndiye anayezalisha furaha. Huu utukufu niliokuwa nasema hapa kwamba wakati kati ya nyakati ngumu unaweza ukauona utukufu wa Mungu. Anayeleta huo utukufu ni Roho, ni Roho wa Mungu. Hasa tusipomtambua, tusipompa heshima, usipomtambua, usipompa heshima, hutauona utukufu wake, huwezi kuziona nguvu zake. Ndio maana unasikia mtu anakuambia nimeokoka mtumishi, mimi ninaomba, mimi ninaabudu, mimi ninaimba, niko kwenye kwaya, nimeokoka muda mrefu, lakini namwambia Bwana nipe upako, nipe upako, lakini sioni upako. Anayezalisha upako ni Roho. Haya, taanza kung'ang'ania mtumishi wa Mungu, na mimi niachie hiyo koti na mimi niwe na upako. Inawezekana kabisa ukapewa koti na ukapata upako, lakini ile ni artificial yako yote. Na ukijifunza namna ya kuishi naye haziondoki. Utakuwa mzee lakini nguvu za Bwana ziko juu yako. Utakuwa umezeeka lakini upako umekaa juu yako. Haziondoki, haziondoki, zinakaa na wewe, zinakung'ang'ania. Kwa nini? Kwa sababu unacho chanzo cha hizo nguvu ndani yako, ambaye ndiye Roho wa kweli, Roho wa Bwana. Haleluya. Na hapo ndipo panaanza kuleta utofauti kwenye maisha yako. Kuna mambo mengine utaombea na kuomba, lakini usipomtambua Bwana unasema sasa, mbona umefundisha neno Bwana, kwa nini unazungumza juu tena ya Roho Mtakatifu? Fungua Wakorinto wa pili sura ya 3 17 hadi 18. 17 hadi 18. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Haleluya. Sasa angalia hapa, anasema basi Bwana ndiye Roho, na anazungumza kwa ala kubwa. Maana yake anasema Bwana ndiye Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Mungu Baba ni Bwana. Anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Sasa angalia, alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye, nataka Mungu anifungue, nataka niwe huru. Sikiliza, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Hasa anapozungumza alipo Roho wa Bwana, ukisikia lile neno Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu anapojifunua kama Roho wa Bwana, sikiliza, maana yake hapo yupo kiutendaji, anaachilia mafuta ya kuvunja nila na kuwatoa watu waliokuwa kwenye vifungo. Ndio maana unasikia Yesu akisema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta. Ukishaona tu alipo Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu anapojifunua kama Roho wa Bwana kwenye maisha yako, maana yake amekuja kuachilia mafuta, na sio mafuta ya kukufurahisha. Hapa ni mafuta ya kukutoa kwenye vifungo, mafuta ya kuvunja nila, mafuta ya kukutoa kwenye mateso. Ndio maana anasema alipo Roho wa Bwana, yani uwepo wa Roho Mtakatifu unapojifunua kwenye maisha yako kama Bwana, kama Bwana. Neno kama Bwana, Bwana ni mtawala. Bwana ni mtawala. Roho Mtakatifu asipotawala kwenye eneo fulani la maisha yako, uwe na uhakika haliwezi kuwa huru hilo eneo. Haijalishi unalipenda namna gani. Roho Mtakatifu asipokuwa Bwana kwenye familia, Bwana kwenye ndoa, Bwana kwenye uchumi, Bwana kwenye huduma, Bwana kwenye eneo lolote linalokuhusu wewe, uwe na uhakika hilo eneo hutakuwa huru. Huwezi kuwa huru, huwezi kuwa. Ndio maana ni muhimu kumtambua Roho Mtakatifu. Unapompa heshima anayostahili, yeye anakuja pale anamiliki kama Bwana, anatawala kama Bwana. Akishatawala kama Bwana, kama kulikuwa na maeneo unaonewa, hawezi kuruhusu uendelee kuonewa, kwa sababu kumbuka, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, hawezi kuruhusu uendelee kuonewa. Ikiwa amepewa nafasi ya kutawala, amepewa nafasi ya kumiliki, amepewa nafasi ya kutawala hilo eneo, hawezi kuruhusu. Ndio maana unapomtambua Roho Mtakatifu, unapompa heshima anayostahili kama Bwana, kama Bwana, kama Bwana, kama Bwana, unaposema Roho Mtakatifu ninampa heshima kama Bwana, kama Bwana, maana yake unamwambia atawale juu ya hilo eneo. Na ukumbuke Roho Mtakatifu sio mnyonge, sio mnyonge, nakwambia Roho Mtakatifu sio mnyonge, hajawahi kuwa mnyonge. Fuatilia Biblia yako. Roho Mtakatifu hawezi kuwa mnyonge, wala sio mnyonge. Roho Mtakatifu sio mnyonge, sio mnyonge, sio mnyonge. Kamuulize Yesu alipokuwa amekufa kaburini, amekufa mwili wake umeharibika kabisa. Biblia inasema mwili wake uliharibika sana, sio tu misumari iliyopigiliwa, lakini uliharibika. Lakini aliyemtoa kaburini, ile nguvu iliyomtoa kaburini, nani aliitoa? Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Ndio maana sio mnyonge. Oh my God, jina la Yesu libarikiwe. Unisikilize. Ndio maana sasa unapomtambua kwenye nyakati ngumu, unapomtambua Roho Mtakatifu, unapomtambua kuna jambo linatokea. Kuna jambo linatokea. Ana vitu vingi Roho wa Bwana. Nilikuwa nafuatilia kwenye Biblia, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kusoma, wachungaji ndio wanaweza wakafahamu hii. Ukienda kwenye kozi zile za theology, kuna kozi mojawapo kama unasoma ile biblical theology, kuna kozi mojawapo inaitwa pneumatology. Pneumatology ni kozi ambayo inazungumza the doctrine of Holy Spirit, fundisho kuhusu Roho Mtakatifu. Linamwelezea Roho Mtakatifu. Ukitaka kumjua, linamwelezea lazima uwe umjue katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza lazima ujue asili yake, na kwenye asili yake ameelezewa ana asili ya uungu, lakini ana asili ya utu, personality. Akwambia he is a person, ni mtu lakini pia ni Mungu. Hasa anapoelezewa kwenye asili ya uungu utashangaa sana. Sasa kwenye makanisa yetu mengi tunafundishwa Roho Mtakatifu kwenye kipengele cha tatu, symbols of the Holy Spirit. Yaani zile tunaposema symbols tunazungumza juu ya alama za Roho Mtakatifu. Tunazungumza habari ya moto aliposhuka siku ya Pentecost, ndimi za moto, ile ni simbo yake. Lakini kuna simbo ya maji. Mahali pengine Yesu anasema mito ya maji itatoka ndani, ile ni simbo yake. Kuna simbo ya upepo, upepo. Sasa umewahi kujiuliza Roho Mtakatifu akijifunua kwako, ana simbo ya maji, ana simbo ya upepo, ana simbo ya moto, moto. Simbo, nikisema simbo si mnanielewa? Alama ya moto. Lakini sio hivyo tu, ana alama mpaka kule tunaita mafuta. Yaani kuna mahali yanatajwa mafuta lakini yanamwakilisha Roho Mtakatifu. Mafuta ni alama yake, upako. Kwa sababu akitaka kuweke alama, Roho Mtakatifu anapokugonga muhuri anatumia simbo nyingi. Ndio unasikia mtu mwingine anasema nasikia moto ndani yangu, mwingine anasema nasikia bubujiko, ni kama mito ya maji, nasikia bubujiko. Mwingine anakuambia ninasikia, ninasikia, anasema ninasikia nini? Anaweza akasema ninasikia. Kuna wale ambao wanapigwa simbo na Roho Mtakatifu. Simbo mojawapo, ukijazwa Roho Mtakatifu unakuta amelewa, amelewa. Unafahamu kulewa? Yaani mtu anayumba hivi, kajazwa Roho, lakini sio kwamba atamruhusu atembee hivyo huko. Kanisani unakuta mtu anapiga kabisa hivi. Hiyo inaitwa wine, simbo yake hiyo. Lakini kuna simbo nyingine ni kicheko, furaha. Na unakuta watu wanacheka ni kama wamechanganikiwa. Simbo.
ya Holy Spirit. Hasa wengine wanazichukua zile simbo zake ndio wanafundisha, wanafikiri ndio Roho Mtakatifu. Hapana. Hicho ni kipengele cha pili unapotaka kumjua Roho Mtakatifu. Lakini kuna kipengele cha tatu kinasema kazi zake. Hizi functions. Kazi zake. Mnanielewa ninachosema? Jina la Yesu libarikiwe. Sasa wewe jiulize, huyu Roho wa Bwana ambaye ni Roho Mtakatifu, ukimtambua kwenye nyakati ngumu, kuna maeneo yanahitaji kimbunga chake. Unafahamu kimbunga wewe? Wangapi wamewahi kuona kimbunga? Umewahi kimbunga? Umewahi kiona au umeona hivi vimbunga hivi vya kwetu hivi tunaona tu vimebeba majani? Ndio hivyo mnavyoviona. Hujawahi kuona hata kwenye TV ukasikia kimbunga kinaangusha mpaka magorofa? Yaani kinang'oa mti mnene alafu mti unaelea hewani, kimbunga hicho. Mwasikia hivyo vimbunga? Sasa nyinyi mnaona vimbunga hivi ya kubeba makaratasi, nazungumza kile kimbunga. Mwahi kusikia eh? Ila hatujakiona huku kwetu, hujawahi kusikia. Yaani hapa sijui kile kimbunga kikugusa hapa sijui zitabaki nyumba ngapi. Inaondoka. Bati zinaelea hewani. Kenchi zinaelea hewani, kimbunga hicho. Mwasikia kimbunga kinaitwa Katarini, kimepewa jina kama la mtu. Ni hatari. Haleluya. Sasa niambie, Roho Mtakatifu kama upepo, alafu kikashuka kimbunga cha Roho Mtakatifu, nini kitatokea? Yaani wachawi wanapepea angani tu, yaani anajikuta yuko juu, kichwa chini. Wanajiuliza nini? Yaani ni Roho Mtakatifu, yaani ni fyu juu, kichwa chini. Alafu wanakuambia tusaidie, unawatizama tu. Nyinyi si ndio mko mnajiona wababe? Tushushe, waambia subirieni kwanza. Juu kimbunga kinawapeperusha juu. Kuna vitu hujavijua. Unajua sisi tunajiona wa kawaida kwa sababu ya ujinga mwingi tulio nao. Siku ujinga ukiisha utashangaa sana. Na shetani anafurahia sana ujinga tulio nao. Hicho kimbunga kikatokea cha Roho Mtakatifu, unaelewa wewe? Juu kwenye ulimwengu wa roho unaona watu wamening'inizwa juu. Wanapiga kelele, tuachie. Na unaanza kusema niwaachie nini sasa? Mbona mimi sijui kinachoendelea? Roho Mtakatifu amejifunua kwako kwenye nyakati ngumu. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza ninapomalizia, na ndio maana anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Utukufu utokao kwa Bwana ambaye ni nani? Ni Roho, na ile nara kubwa. Kwa hiyo unagundua utukufu unatoka kwa Roho Mtakatifu. Usipompa heshima, hutauona utukufu kwenye nyakati zako. Na kazi ya utukufu ni kuja kukupa raha. Hata mahali pagumu namna gani, watu wanategemea wakute unalia, wanakuta unatabasamu. Nani ameizaa hiyo raha? Mahali pagumu, mahali pazito, nani kaizaa hiyo raha? Roho Mtakatifu. Katikati ya nyakati ngumu, unapomtambua Roho Mtakatifu, moja ya kitu atakachokizaa ndani yako ni ule utukufu wa Bwana kukufunika. Unajua kuna watu unaweza ukiwatazama hivi, unaona hapa ibadani, huwezi kujua hata kama alilala jana njaa. Mtu akishafunikwa na utukufu anaweza akawa amelala jana njaa, lakini anaona kama kala, kama kashiba. Usete mchezo na utukufu. Hujawahi kuona mtu akikosa utukufu wa Mungu? Hujawahi kuona kuna watu wengine wanakula nyama lakini hawanenepi? Anakula kitimoto lakini hawapi. Labda nile nyama nitasikia furaha, labda nitaongezeka, hamna. Lakini mwingine nakwambia anakula mchicha. Yaani akipata maharage kwake ndio nyama, maharage ni nyama. Lakini mboga za majani mpaka tumboni kumebadilika, kumekuwa kwa kijani kijani. Nawaambia, lakini yumo, yaani ukimtizama nguvu yuko fiti. Akikaa hapa akisema haleluya, mpaka unasema ya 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 ya, lakini kala mboga za majani tu. Silete mchezo na utukufu wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe.
Wangapi wananielewa? Oh, hujanielewa. Ukikosa utukufu ukiwa kwenye nyakati ngumu, hujawahi kuona kuna mtu akiwa kwenye nyakati ngumu anaanza kuzeeka wakati bado ni binti? Nyakati ngumu sio mchezo. Yaani ukamuona mtu sura hivi ukamuuliza, unaona miaka mingapi? Mbona kama una miaka 48 hivi? Anakuambia, mtumishi, ndio nina 32. 32 umekomaa hivi. Jina la Yesu libarikiwe. Utukufu ukikosekana, sasa ukimwambia hivyo atasema ya. Mtumishi ameniambia hivi, ngoja nikatafute lotion, nitafute na nini. Ingawa saa hizi sijui kama wanaletaga. Zamani Tunduma alikuwa analeta na Carolite na nini. Anapaka inagoma. Yaani mafuta anapepeluka. Unapaka ya kubali. Kwa nini? Lakini kuna mwingine hata apaki, anapaka tu. Yeye na Bodrine. Bodrine unazifahamu wewe? Na baby care. Na family. Anapaka ile lakini inakwambia inamng'arisha. Utukufu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi mmenielewa? Mnacheka lakini vitu vya kweli ninavyowaambia. Nyakati ngumu huwa zinachakaza, sio rohoni tu, mpaka mwilini. Kamuulize Paulo, anasema ijapokuwa utu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hadi. Maana yake kuna nyakati ngumu zinaweza kukufanya mpaka uchakae. Sasa unapokuwa kwenye nyakati ngumu, haijalishi zimeleta uchakavu wa namna gani, jifunze kumtambua Bwana. Kwa sababu unapomtambua Bwana kwenye hizo nyakati, moja ya kitu Bwana atakifanya ni kudhihirisha utukufu wake. Utukufu wake unachofanya ni kurejesha kilichoharibiwa, ni kuhuisha kilichopoteza mvuto. Ndio maana unashangaa aliyechakaa ghafla anang'aa, aliyekuwa amepauka ghafla anang'aa. Kwa nini anang'aa? Kwa sababu utukufu wa Bwana umerejesha. Utukufu wa Bwana unafufua mpaka vilivyokufa. Ndio maana jifunze kumtambua Mungu katikati ya nyakati ngumu. Nyakati ngumu zinaweza kusababisha mauti, mnielewe. Zinaweza kusababisha vitu vingi vikafa. Kafuatilie. Unapopita kwenye nyakati ngumu, mahusiano yanakufa. Kuna wengine mahusiano yanakufa kabisa. Mahusiano na watu yanakufa kwa sababu ya nyakati ngumu. Kuna watu unashirikiana nao kwa sababu wanaona una afadhali, mnasaidiana. Siku akiacha kupata msaada kwako, hauwaoni tena kwenye maisha yako. Kafuatilia watu waliokuwa na kazi, ghafla anafukuzwa kazi. Anapofukuzwa kazi, unashangaa marafiki aliokuwa nao hawaoni tena. Kwa nini hawaoni tena? Yuko kwenye nyakati ngumu. Wale marafiki watafaidika nini na yeye tena? Sasa angalia, mahali hapo ndio pa kumtambua Bwana. Lazima ujifunze kumtambua Bwana. Haijalishi kila mtu amekuacha, haijalishi kila mtu amekaa mbali na wewe, lakini lazima ujifunze kumtambua Bwana, kwa sababu unapomtambua Bwana, moja ya kitu atakachofanya ni kurejesha ule utukufu, ni kusababisha utukufu uonekane kwenye maisha yako. Na ule utukufu unaporejea kwenye maisha yako, ule utukufu hauwezi kudhihirika kama hautatengeneza mambo yaliyoharibika. Mambo yaliyoharibika lazima yatatengenezwa, yatarejeshwa, vilivyokufa vinakuwa hai, watu waliopotea, waliokuwa sahihi, waliokuacha wewe wanarejeshwa tena kwenye maisha yako. Unashangaa waliokuwa wamekukimbia wanarudi. Hawarudi kwa sababu umepata pesa, hawarudi kwa sababu umerudishwa kazini, wanarudi kwa sababu Bwana amedhihirika kwenye maisha yako, na ni wakati wao wa kurejeshwa kwenye maisha yako. Haleluya! Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Andika Yohana 11 mstari wa 38 mpaka 44. Anazungumza juu ya utukufu. Yesu alikuwa anamwambia Martha, si nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Bwana? Lakini utukufu aliokuwa anausema ilikuwa ni nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna nguvu ya ufufuo. Na unisikilize kwa makini hapa. Kuna nguvu ya nini? Kuna nguvu ya nini? Kuna nguvu ya ufufuo. Kuna nguvu ya ufufuo. Ndani ya utukufu wa Mungu kuna nguvu ya ufufuo.
Ndio maana kwenye hiyo mistari utaona wakati Yesu anafika anasema mmemweka wapi? Wanazungumza, alikuwa amekufa Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa. Na ni siku ya tatu. Watu wamelia, Yesu anafika pale. Anakuambia Martha, si nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kwa nini alikuwa anamwambia ukimwamini utauona utukufu? Sababu ndani ya utukufu wa Mungu kuna nguvu ya ufufuo. Utukufu una vitu vingi ndani yake, lakini kitu kimojawapo ni nguvu ya ufufuo. Yaani utukufu wa Mungu unapodhihirika, kilichokufa lazima kiwe hai. Lazima kiwe hai. Na utamuona Yesu pale akisimama na kupaza sauti yake, anasema Lazaro, njoo huku nje. Yule aliyekuwa amekufa ananuka. Alipotoka nje alikuwa ananuka tena. Dada yake anasema ananuka huyu, lakini alipotoka nje hanuki tena. Na Yesu akamwambia mfungueni sanda, mwacheni huru. Kwa nini? Utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha yako, hata kama uko kwenye nyakati ngumu, yale maneno walionena yakakupaka matope, yale maneno walionena yakakufanya uwe unanuka. Hujawahi kuona kuna mtu anaweza akanenewa maneno mpaka akawa ananuka? Yaani watu akipita mahali watu wanatema mate, lakini kumbe ni skendo katengenezewa maneno mpaka akawa ananuka. Yaani hujawahi kuona kuna mtu ananenewa maneno mpaka anaogopa kutoka ndani? Yaani anahisi dunia nzima inamuona ananuka. Maneno hayo. Sasa ule ni wakati mgumu sana. Ni rahisi sana mtu akakusimulia, lakini nakwambia ni wakati mgumu. Mtu anaweza akakimbia nchi kwa sababu ya maneno. Nchi kwa sababu ya maneno. Maneno. Wewe fikiria we ni mume au ni mke, mume wako ananenewa maneno, unaweza ukatamani kukimbia ndoa. Mwanaume anatembea hivi anahisi kama yeye ndiye anayenuka. Maneno, kumbe ni skendo zote amevalishwa huyo mama. Sasa usipojua kumtambua Bwana katikati ya nyakati hizo ngumu, yale maneno hayawezi kuacha salama. Ndio unakuta maneno yameharibu ndoa, maneno yameharibu huduma, maneno yamevunja familia, yamesambaratisha maisha ya watu, maneno yamevuruga uchumi wa watu, maneno yameua huduma za watu, vipawa vya watu. Maneno yameleta majeraha, maneno yameleta magonjwa. Watu wanaumwa, unafikiri wanaumwa, kumbe ni maneno waliosemewaga kipindi fulani yalileta sumu kwenye maisha yao. Sasa unapokuwa kwenye nyakati ngumu kama hizo, lazima ujifunze kumtambua Bwana. Usipojua kumtambua Bwana ni ngumu sana, ni ngumu sana kuvuka. Wengine inawezekana bado hamjawahi kutwishwa maneno. Kuna maneno unaweza ukatwishwa, hakuna aliyekuambia kaa chini, wakakuta umekaa chini. Alafu ukiulizwa, wewe mbona umekaa hapo? Umekaa tu. Ambia subirieni jamani. Neno hilo, maneno umetwishwa, kwa sababu hujui hata alikoanzia na alikopita, na watu mpaka wana ushahidi kwambia tuna ushahidi sisi. Kwa unakaa chini unauliza, vipi mbona umekaa hapo? Unaambia we, kilichonikuta we acha. Watu wanafikiri una msiba. Hasa wengine wepesi kama mama zangu hao na dada zangu, unakuta machozi, nguo nzima imeloana. Hii. Mwanaume utakuta tu midomo imekauka, unamuuliza we ujala? Amekula. Maneno aliyokutana nayo yamemkalisha chini. Mtu anatembea anapepesuka, usije ukafikiri hana afya, maneno yamemzidi. Hasa ukiwa kwenye nyakati kama hizo, lazima ujifunze kumtambua Bwana, kwa sababu mwingine unaweza kukuta ni kweli amekosea, lakini watu wameongeza na mengine ambayo hakufanya. Kwa hiyo wanatafuta kummalizia kupitia kosa alilofanya ili wammalize.
Sasa lazima ujifunze kumtambua Bwana. Usije ukafikiri wewe ndio unayesemwa. Uliza. Hakuna we Yesu aliambiwa Beelzebuli. Mnajua Beelzebuli mkuu wa pepo, shetani. Kama Yesu aliambiwa shetani, wewe unafikiri wewe utapona? Wewe umeambiwa tu maneno kahaba. Alitoa mimba, alifanya nini? Anatembea na mume wa mtu, hata mume wa mtu mjui. Na hiyo ndio habari ya mjini. Kila unakopita tu anakuambia msimuone huyo dada. Marafiki zako unashangaa unawasalimia anakuambia safi. Kumbe wanasema kaeni naye makini atakubebea mume. Sasa unashangaa mbona nawasalimia habari ya leo nzuri. Wakati tulikuwa tukikutana tuna hagi, ah jamani, umeshindaje, habari ya kazi. Leo unamsalimia habari ya leo nzuri. Nzuri. Tena wadada wana macho nyinyi watu. Nashangaa tu unaambia nzuri alafu nakupiga. Unasema hii. Sasa wewe unashangaa ulichofanya haukioni, lakini watu wanakukwepa. Tena marafiki zako. Kumbe kuna mtu kapanda sumu. Usimuone hivyo. Siku akija nyumbani kwenu mume wako ameondoka. Na ukimgusa mwanamke kwa mume wake, mguse kingine, sio kwa mume. Mwambie tushirikiane biashara, sio tushirikiane mume. Hiyo kesi itabidi mchungaji aje na mbingu zihusike. Hiyo vita sio ya hapa. Tushirikiane biashara na mume. Vita hiyo sio ndogo. Gusa kingine, sio hicho. Sasa unaona, unakuwa kwenye nyakati ngumu sana namna hiyo. Watu wanakukwepa, watu wanaongea vibaya. Unafanyaje? Mtambue Bwana, mpe heshima Mungu, kwa sababu wataongea sana, lakini kuna saa inakuja wale wale waliosema vibaya watakuja kugundua walioyasema sio ya kweli. Na unajua wengine hawajuagi hata kuomba msamaha, hawajui yale maneno yalikuwa kama kisu kinachokata moyo. Wao wanasema tu, hey, mpendwa, kumbe sio ya kweli, kumbe sio ya kweli, kumbe sio ya kweli. Yaani anaongea tu kirahisi, sio ya kweli, lakini wewe amekuumiza miezi 6, mwaka mzima. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa juu ya kumtambua Bwana? Kwa hiyo ukuu wa Mungu utakapodhihirika, au waliokuonea hawatakuonea tena, kwa sababu Mungu anakuwepo pale kukupigania. Ndio maana tukiona kwenye hii kitabu nilichokusomea cha Kutoka, ile Kutoka 14:26 mpaka 31, utaona namna ambavyo Bwana aliwapigania Israeli mpaka Wamisri wakasema tukimbie mbele yao, tukimbie. Na mimi ninatamani sana watokee watu hapa watakaomtambua Bwana katikati ya nyakati wanazopitia, na sio tu kwenye nyakati wanazopitia, lakini kwenye kila maeneo yanayohusu maisha yao, ili Bwana aweze kudhihirisha ukuu wake. Na Bwana akidhihirisha ukuu wake, kitakachotokea wale maadui waanze kukimbia mbele yao. Biblia inasema Wamisri wakasema tukimbie, lakini it was too late, walikuwa wamechelewa. Walikuwa wamechelewa. Kama ambavyo wengine wamekung'ang'ania kama kupe wanavyong'ang'ania ng'ombe, wakisema tuko naye kanisani, tuko naye kwenye biashara, sisi na yeye. Ukilala wapo, ukiwa kwenye ndoto na wao wamekuja, ukikatisha kona wako na wewe, wanasema sisi na yeye tutahakikisha mpaka maisha yake yote yanaharibika. Sikiliza Bwana, wewe mtambue Mungu kwenye hizo nyakati. Wewe endelea kumtambua Bwana, mwambie Bwana, nimeamua kukupa heshima. Haijalishi vita niliyo nayo, haijalishi kuzungukwa nilikozungukwa na maadui, lakini mimi nimeamua kukupa heshima. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka, wale wa Misri wakagundua kwamba Bwana anawapigania kinyume chao, wakasema na tukimbie. Kuna maadui zako watakaposema tukimbie, watakuwa wamechelewa. It will be too late. Watakuwa wameshachelewa, watakuwa wameshachelewa. Na kwa kuwa wamechelewa, watakutana na kile Ambacho Bwana amekiandaa. Hakuna mtu aliyempa Mungu heshima Mungu akamwacha. Hakuna mtu aliyewahi ng'ang'ana na Mungu katikati ya nyakati ngumu alafu Mungu akanyamaza kimya. Huyu sio Mungu aliyetuumba. Mungu aliyetuumba anyamazagi kimya. Inapofika saa ya njia panda, alafu wewe ukasema Bwana na ujulikane kwenye njia panda hii, ukampa heshima, Mungu anyamazagi. Acha waone kama vile Mungu amekunyamazia, lakini nakuhakikishia Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kutulia. Mungu hawezi kunyamaza. Wewe uelewi, kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo ya ajabu yanafanyika. Kuna mambo ya ajabu yanafanyika. We kuna mambo unayatafsiri unafikiri tu ni kawaida, haya magonjwa, haya maumivu, mambo yamekwama, kila anachogusa kiendi, unafikiri ni kawaida. Kumbe kuna watu wamejipa kazi kabisa na wako very committed. Wanasema ama zetu ama zake. Ulichowafanya hakuna. Wivu tu, ushetani tu. Tunaiona nyota yake huyu, akifanikiwa tutakoma hapa mjini. Kwa wanachotamani ni kuona unalia tu. Kiamka leo akikwambia unaendeleaje? Hapo ndio wanasema yes. Na wengine wanauliza makusudi, familia inaendeleaje? Wewe unafikiria anauliza familia, kumbe anauliza ndoa yako. Akisikia tu umesema ya tunamwachia Mungu, tunamwachia Mungu, anasema ehe. Wewe unafikiri unamjibu mpendwa mwenzako, tunamwachia Mungu, anajua tu imekubali. Shangaa mume wako anakuona kama vile anamuona mwanaume mwenzake. Unamwambia mume wangu, habari ya leo? Nzuri. Mama anajua kunyonga macho, anajaribu kumnyongea macho mume wake, habari ya leo? Ambia nzuri. Sasa hizi hata msemagi mume wangu eti baba fulani. Mahali fulani iliwakataza, acheni kusema hiyo baba fulani. Watakuja wakawa kina baba Jofle watano hapo wamekaa, baba Jofle, baba Jofle. Baba Jofle. Baadaye usema mume wangu baba Jofle. Wakristo bwana wana mambo sana. Mpaka wapagani wanawazidi. Wapagani wana mbwembwe. Utaona hadi kwenye Facebook, my hubby, my husband, my... Lakini cheki wanawake wa Kikristo, Baba Jofle. Mnacheka kwani hamfanyagi hivyo? Baba Dani. Sasa mume wako anajaribu kuingia kwenye Facebook, anakuta wanaume wenzake wanaitwa my husband, happy birthday, happy fathers. Sasa wewe hata mume wako hujamwandikia happy fathers, anaangalia Facebook kote kumechakaa happy fathers. Wewe mume wako anajiona wala hayupo, ila akirudi nyumbani Baba Jofle. Sijui unaendelea. Sasa mkiwa kwenye nyakati ngumu, unajua hayo maneno kwanza ni ya kawaida sana. Fikiria uko kwenye nyakati ngumu afu unataka kuleta suluhu, unaenda kumuomba msamaha mume wako, Baba Jofle. Na mwanaume wewe umempata mwanaume aliyejaa roho. Kama amejaa roho kidogo kidogo anakutizama hivi. Alafu ukimaliza anakuambia umemaliza. Ndio safari imeanza. Hajajibu chochote. Na hawai kurudi, anarudi saa 4. Na huwezi kumuuliza, si hamjasuluhisha? Na wewe unakaa kimya. Karibu anapitiliza tu. Alafu anaenda kuvua viatu. Analala. Umeoga wapi? Hakuna maswali hayo. Na hapo sifikiri wewe unayemsema ni upi, amejitahidi hadi kurudi saa 4, huyo kaokoka huyo. Na ana roho kidogo. Yule ambaye hajaokoka kabisa ndio utasahau kama yuko wapi, kazima simu zote. Alafu anapata safari ya ghafla kwenda Mbeya. Hakuwa na mpango wa kwenda Mbeya.
Hapo akifika Mbeya, amesafiri tu ili akae mbali na mke wake. Amefika Mbeya, anaenda hoteli, anakaa, analala, kesho anaamka anarudi. Piga simu zote hazipatikani. Kifua kinapanda kinashuka. Alafu anatokea hivi unasema Baba Geoffrey. Jina la Yesu libarikiwe. Acheni hayo mambo. Anza kumwita mke wa mume wako mume wangu. Ina nguvu ile mume wangu. Unajua hata shetani akisikia anaikasirikia sana hiyo. Ukisema mume wangu, shetani anasema ya ya ya. Mume wangu. Sasa nyinyi mshaacha hata kusema mume wangu, Baba Geoffrey, Baba Geoffrey. Mume wako anakaa kazini kule anashangaa marafiki zake wote wanang'aa tu kwenye mitandao kule Facebook, wake zao wamewatupia. Oh, yani mke wake mpaka anamuita my father, father's name, my husband. Happy birthday to you. Nyinyi hata happy birthday hamzijui. Beba hata kiazi kama hakuna keki, kamwambie mume wangu my happy birthday to you. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye hata hajawahi kuona, ila wewe ndio unadai tu. Hujaniletea hata zawadi. Wewe umewahi peleka? Bwana asifiwe. Haya, ngoja nimalize tuombe. Wangapi wamenielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Umenielewa vizuri kabisa. Sasa unaweza kuwa unapitia wakati mgumu, kuna mambo mengine mnapoishi kwa amani shetani hapendi. Na ana mawakala wake kila mahali. Wewe usifikiri hata hivi ulivyocheka hivi shetani anafurahi. Hafurahi, yani hivi tu unavyocheka hapo. Paka anashtuka kule na huyu kacheka. Kwa sababu wengine unaweza kukuta wiki nzima hamjacheka nyinyi. Maana anashtuka na wewe umecheka. Kwa sababu anajua alichofanya kwenye ulimwengu wa roho. Na kama wachawi wanakuchora kwenye lada wanasema na huyu dada kacheka. Kitu gani kimemchekesha? Wanajua wewe ni wakulialia tu. Na wengine anajua ukirudi na usiku wa leo kuna kazi wanakufanyaga usiku. Wanajua wewe ni wakulia. Nisikilize, mtambue Bwana. Mpe heshima Mungu aliye hai. Mpe heshima Bwana. Hata kuacha. Bwana atakupigania. Utukufu wake unapoonekana kwa ajili ya kukupigania, unajua kinachotokea. Unakumbuka Musa, unamkumbuka Joshua na Caleb. Israeli walitaka kuwapiga kwa mawe. Nini kilitokea? Biblia inasema utukufu wa Mungu ukawazingira. Kama utukufu wa Mungu usingetokea, wasingeuawa wale. Wangeuawa. Kwa unapomtambua, unapompa Mungu heshima, wengine watakugeukia ambao hukuwatarajia kabisa. Lazima ujifunze kumtambua Mungu peke yake. Usipojifunza kumtambua, mahali pengine, sijui kama hapa niliwahi kuwapa mfano, wimbo mmoja nilikuwa naupenda kuimba nikikutana na mazingira magumu sana. Magumu. Unajua ukikuta naimba ule wimbo usifikiri mazingira ni madogo. Kuna wakati nimeshinda njaa siku mbili bila kula, siku tatu. Unaenda siku ya tatu, yani siku mbili umeshinda bila kula, unaenda siku ya tatu. Alafu sio kwa sababu umefunga, kwa sababu umenyimwa chakula. Alafu unatembea njiani unasema, najua Bwana anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Machozi yanatoka. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili. Usifikiri wimbo unaimbwa kwenye furaha. Hauoni njia, hauoni pa kupita, lakini unasema najua Bwana anatengeneza njia. Hauoni mtu anayekushika hata mkono wa kukutia moyo, lakini unasema najua Bwana anatengeneza njia. Wakati fulani mambo yamekuwa magumu sana, Mpaka mahali nilikokuwa nakimbilia kwenye kwaya, mwenyekiti wa kwaya amenyenyuka kinyume na ameshawishi watu wengi wanione mimi ni mbaya kabisa. Kwa huna mahali kwa kujificha tena. Alafu nikawa naimba, be my way, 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 be my way. Oh Jesus, be my way. Uwe njia yangu, njia ya, njia ya. Uwe njia yangu, njia ya, njia ya. Uwe njia yangu, njia ya, njia yangu. Oh Yesu, njia ya. Nyakati ngumu, nyakati ngumu. Nimewahi jaribu kujiua mara mbili au mara tatu. Nilichukua siku moja kisu nikawa nachoma kwenye mkono, alafu sisikii maumivu. Alafu akili ikaniambia kama nikijiua hapa watafaidika kuona mwili wangu. Kwa hiyo niende polini mbali nikajiue huko ambako hakuna mtu atauona mwili wangu kabisa. Mahali pa njia panda, mahali pagumu sana, mahali ambapo huoni nuru, unaona giza tu. Mahali ambapo huoni kesho kama kutakucha, huoni kama kesho unaweza kuwa mtu, huoni kama kesho kuna mtu ataongea habari nzuri kuhusu wewe, huoni kama kesho na wewe unaweza ukawa mtu, huoni kabisa, huoni kabisa, huoni kabisa. Na kila mtu asiyekupenda saa hiyo anashangilia, anashangilia. Na nikapewa majina mengine ambapo nilipoenda msibani nikawa nayasikia kwa nasema huyo ameharibika kabisa, huyo ni muhuni tu, ameharibika, hana mbele wala nyuma, maisha yake yamekwisha. Lakini hawakujua kwamba Mungu sio wao, kama ambavyo kuna watu hawajui kuhusu wewe. Wanakuona leo lakini hawajui Mungu anachofanya kwenye maisha yako. Mungu hakuleti kwenye makongamano haya ili uje uzulie tu, au kama ni mwanakwaya uje uimbe, au kama ni mtumishi uje tu ushiriki kwamba nimeenda kushiriki kwenye makongamano. Hamna. Mungu hawezi kutoa gharama hiyo akakuleta kwenye makongamano kama haya kama hakuna anachowaza kwa ajili yako. Na mawazo ya Mungu sio mawazo ya kwako, wala sio mawazo ya watu, wala sio mawazo ya wanadamu, wala sio mawazo ya ndugu zako, wala sio mawazo ya wazazi wako, wala sio mawazo ya watumishi. Mawazo ya Mungu ni uniqueness, ni ya kipekee. Yeye anakuwazia tofauti na kila mtu anavyokuwazia. Mahali ambapo wewe huoni njia, yeye anakuwazia kuvuka. Mahali ambapo wewe huoni future kwenye maisha yako, huoni nini kitatokea. Mahali ambapo adui anasema huyu ni wa kwangu, Yesu anasema nilikufa msalabani kwa ajili yake, siwezi kumwacha awe wa kwako milele. Hii ndio sababu nakuwa na ujasiri wa kukwambia kwamba Yesu anaweza kukutoa kwenye nyakati ngumu. Unajua, kama hujawahi kuyaona haya Mungu akifanya, sio rahisi kuambia watu kwa ujasiri. Lakini kama umeyaona, sio kwa kusimulia, umeyaona, umeyaishi, umeona Mungu anapopasuaga bahari na njia ya kupita inapatikana. Umeona Mungu ambavyo anaishusha milima inakuwa nchi tambarare. Umeona Mungu ambavyo anapasua mapingo ya chuma, anavunja kuta za shaba na unapata mlango wa kutokea mahali ambapo kila mtu asingeona mlango kwamba ungetoka, unaona ukitoka. Kama umemwona huyu Mungu, lazima utakuwa na ujasiri wa kuambia wengine kwamba hata nyinyi Mungu anaweza watoa, hata ninyi Mungu anaweza kuwatoa, hata ninyi Mungu anaweza kuwavusha. Simama kwa miguu yako.